Wa CPTV, mbele yangu nipo na mtumishi wa Mungu huyu mwimbaji si mwingine ni Rehema Chavala. Shalom shalom.
Shalom.
Umependeza mama.
Asante.
Unaizungumziaje event hii ya ambayo wameandaa Tamofa?
Ni nzuri sana.
Gospel Vibe Dar es Salaam.
Yes.
Na unaonaje Gospel Vibe Dar es Salaam, kwamba unafikiria kwamba kuna kitu ambacho unatamani waongeze kufika mikoani na nje ya nchi?
Ya, lazima ifike kote. Sio Dar es Salaam, yani iwe Tanzania.
Naona marijendali wengi sauti zenu bado ziko vizuri, yani mavoko ya maana. Leo naona mmeni surprise. Nini siri mpaka leo mnatunza sauti zenu bado ziko vizuri?
Kwa kweli tukisema labda kuna siri ya kutunza, niongelee mimi binafsi, maana kila mtu na vile ambavyo yupo. Mimi naweza kusema ni Mungu tu amenipa, ndio maana iko mpaka leo. Lakini nikisema labda nina siri ninayotunza sauti, hapana. Ni Mungu mwenyewe ananitunzia hiyo sauti.
Amen. Unamzungumziaje mlezi wa hii Tanzania Music Foundation pamoja na katibu wake?
Mimi nawazungumzia, nasema Mungu awabariki. Ni watu wazuri ambao kiukweli wanafikiria mbali. Maana kila itwapo leo wanawaza kufanya kitu kingine. Kila itwapo leo wanawaza kufanya kitu kingine. Kwa hiyo ni watu ambao wana maono sana na Mungu awasaidie.
Oho. Na unadhania hii Tanzania Music Foundation na hizi event ambazo wanaziandaa za Gospel Vibes zinaweza kusaidia hata wale waimbaji ambao hawaimbi gospel wakaingia katika tasnia hii ya gospel nchini Tanzania?
Hapo sijui sana, nashindwa kwa sababu hata we mwenyewe nafikiri jibu nalo, kwa sababu ni gospel. Alafu mwimbaji sio wa gospel. Alafu aingie kwenye gospel, haiwezekani.
Kweli.
Yaani haiwezekani kwa sababu wewe uwe wa gospel utaimba gospel. Chagua moja, huwezi kwenda kwenye njia mbili. Huwezi kupita mguu mmoja njia hii, mguu mmoja njia hii ukaenda, hutafika. Lazima uchague njia moja. Kama unakuja kwa gospel, imba gospel. Lakini kama huko unaimba zingine, basi Mungu nakupe neema ya wokovu ili uje kwenye gospel. Sio kuimba tu, najua. Gospel ni watu tumeokoka.
Yeah.
Sio tunafanya show, tunafanya nini? Sasa msichukulie kwamba eti tunaimba ili mradi. No, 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 no. Sisi tunafanya kazi ya Mungu. Yes.
Tunahubiri Injili.
Tunahubiri Injili.
Na wao tunawakaribisha waje huko wampokee Kristo Yesu.
Sawa, na wapate mafundisho. Baada ya mafundisho ndio wataanza kuimba. Sio kwa sababu ni mwimbaji basi anaokoka leo kesho anaanza kuimba. Kila jambo lina misingi yake. Hata hapa ili jengo tunaliona liko na misingi.
Nimeona umekiwasha pale kidogo. Je, ni nyimbo gani ambazo utaweza kuperform leo?
Leo nitaimba nyimbo ya kwanza inasema, hata kama jaribu lako liwe kubwa mno, fananishe na mlima Kilimanjaro.
Hey, haleluya. Hii ni gospel vibe, yani hii ni vibe ya kweli, kama ambavyo unaona mrembo wa Yesu ana vibe ya kutosha, voko ya maana. Unasubiri nini? Njoo kwa Yesu, huku mambo ni moto kabisa. Kwa kumalizia,
Ila nikipata nyimbo nyingine, kuna nyimbo inasema, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndipo mema yatakapokujia wewe nawe. Hiyo ni nyingine, ni mpya.
Mpaka mwili unanisisimka.
Amani ya mtu haiko katika wingi wa mali zake. Amani ya mtu haiko kwa marafiki. Amani ya mtu haiko kwenye elimu yake. Amani iko katika kumjua Mungu. Mjue sana Mungu.
Naomba nikuoe kidogo unipe upako.
Asante.
Nachukua upako kwa kuwa mwimbaji bora.
Naitwa Neema Jekonia Chavala.